Yaani hapa ni wazembe kweli. Mpaka sasa hivi vinywaji. Lisa. Kama vile anatokea Buzwagi.
Hivi wewe HK wago unanichukuliaje kwanza? Yaani wewe ni wa kuniambia hujaoa na kumbe una mke. Kisa cha kunidanganya unaishi na dadako ni nini?
Ah, baby sikia. Yalopita si ndio ile tugange yajayo.
Yaani wewe siku hiyo kaja mke wako akakutoa mkuku mkuku, hata kusema basi unitupie ka 2000 kanauli hamna. Wewe unajua pale mimi nilifikaje nyumbani?
Haya yalopita yamepita.
Hakuna cha baby hapa. Yaani miaka 2 unanidanganya kila siku nikikwambia nipeleke kwako unanizungusha. Kumbe una mke afu unanidanganya ni dadako. Ona sasa siku hiyo ulivyoumbuka.
Lakini nikwambie, jua siku tumetoka hapo vurugu ilikuwa kubwa. Tuenda tukaachana kila mtu akashika 50 zake.
Mm.
Eh.
Anga subiri sasa. Sasa unatembea kwa tumeshafika.
Na twende basi. Wewe naye unabaki nyuma.
Sikiliza sasa. Ni hapa. Sawa. Wako huko ndani wamekaa. Kale ka hela sasa. Nilikwambia na wewe unakuwa unanipoza.
Sasa kwani mimi huwa nakunyima na wewe naye?
Ah bwana wewe unajichanganya wewe.
Nakupa tena leo, nakupa.
Unanipa wapi juzi?
Leo nakupa, leo nakupa zaidi ya siku ile. Wewe twende. Twende. Twende basi. Twende kwa kweli.
Aya.
Hapo achana naye.
Kwa hiyo mmeachana.
Siku ile ile tu.
Kwanza hata huyo mke wako ana bahati. Alinikuta tu siko kwenye mood. Maana ningemchakaza. Hey.
Mimi nakufahamu.
Hey! Alinikuta tu nipo, yani mashetani yangu hayajakaa sawa.
Ngoja nikwambie sasa, yule mwanamke ni kichaa. Ni kichaa kabisa, niliwa mweo.
Poa mzazi wangu.
Aya bwana.
Yaani kitu ambacho nikikosea mimi ni kuoa mwanamke ambaye ana matatizo ya akili.
Ha? Kwa unataka kuniambia ni kichaa?
Yule hapo unamuona ana nafuu.
Ndio maana mimi nikashangaa mwanamke mwenyewe anaingia pale maana anasifia mzuri nini.
Sasa wewe uone kwamba hiyo ni tatizo. Ni tatizo, mwanamke huyu ni kichaa, ni kichaa kweli.
Ila eh,
Oh no. Kichaa cha naye, kichaa cha naye. Mimi siwezi kuwa kichaa. Mwezi uko hapa.
lakini endelea tu na mke wako. Mimi hata sikutaki. Mke wako anakupenda sana.
Ah, siwezi. Wewe unaweza kaendelea na kichaa. Unasemaje?
Unajua tena mke wako anakupenda sana.
Yaani niendelee na kichaa, wewe naye una matatizo.
Sio kichaa, ni mzuri, anakupenda.
Wewe.
Mimi yaka, mimi hata yani sikutaki kabisa. Wewe endelea tu na mke wako.
Sawa, ni kichaa kabisa.
Endelea, mimi kichaa.
Kama nilivyokuwa nakwambia, yaani mabinti wa siku hizi unaweza yaani hawana.
Zungumza kama ulivyokuwa unazungumza, mimi kichaa.
Nilikuwa namwambia kama nilivyokuwa nakwambia sasa, mabinti wa siku hizi vichaa ni wengi. Sisi pale tunaishi na binti moja kichaa kabisa. Yaani kichaa tena kama mwezi ambao umefika hapa inakuwa ni shida kidogo.
HK, nimekusikia kila kitu. Dada. Hivi unanichukuliaje?
Amna, mimi nilikuwa napita tu.
Usije ukanitafuta ubaya.
Aka, mimi simtaki mmeo, amekuja mwenyewe amenikuta nimekaa hapa, amekuja kunisalimia. Ah, mimi tushaachana kabisa. Eti si tumeachana?
Nilipita kumsalimia.
Unafikiri sijasikia mlichokuwa nimezungumza? Eh? Sikiliza nikwambie dada, usinichukulie poa. Mume anauma. Hujui mimi na huyu tumetoka wapi? Umenisikia? Sio unamuona tu hivi jinsi alivyo, unanichukulia mimi poa. Sawa? Usije ukanitafuta ubaya. Mume anauma. Umenielewa? Mume anafanya nini? Mume anauma. Tusitafutane ubaya. Naomba tuondoke.
Mke wangu ukorofi, mke wangu.
Naomba tuondoke.
Bwana Yesu uende.
Sasa unasikia? Wewe usinitafute tena. Wewe si ndio wao unaanza kunitafuta?
Bwana twende.
Yaani wewe dada, yaani wewe ni mzuri. Unafanana na malaika wa mbinguni.
Kabisa. Vipi?
Oh.
Unaonekana una changamoto. Unajua nimekaa kule mbali kule nikawa nakutazama kwa jicho la husuda, nikajua huyu dada vipi? Ana changamoto zipi zinampata? Hawa waliotoka vipi hawa? Wana nini hawa?
Wanakuhusu? Au umetumwa?
Mimi nitumwa mimi? Hivi mimi unaweza kunifananisha na mtu yeyote hapa mjini? Mimi naweza nikatumwa kabisa kabisa nikaja kwako kukueleza mambo ya kijiji.
Hao waliotoka wanakuhusu nini? Wewe usifuate.
Wananihusu kwa sababu umeachika. Umeachika leo wewe. Wewe tu umeachwa wewe. Sasa sikiliza nikwambie, mi unaonaje ukawa na mimi? Kwanza mtu mwenyewe yule mkubwa. Kwani sio na mimi kijana kadogo ka moto. Wachana na hilo likubwa linakuzidi umri.
Yaani mimi niwe na wewe kwa kipi ulichokuwa nacho? Ha? Yaani wanaume wote Tanzania hii wameisha mpaka nije kwako?
Oh.
Si bora hata nikanunue milinda nyeusi. At least hata nipoze koo.